King of Glory nĩ amaiga.
Wakizungumza na waandishi wa habari katika kiwanda cha majani chai cha Kathangariri baada ya mkutano na wakulima, viongozi hao wamesema madai ya wakurugenzi wa awali KTDA hayajawapa wakulima usingizi. Mjumbe wa tume ya KTDA Enos Njeru anamtaka waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuweka bayana madai kuhusu ufadhili wa SGR na mali ya KTDA ili kuondoa wakulima kwenye kiza cha madai hayo.
Vyenye ilivyo. Ningeomba serikali itokee kwa uwazi ndio iweze kuambia mkulima ya kwamba kama hizo title ziko vile au wakurugenzi waliotoka wanasema. Na ningeomba CS wa Transport Murkomen aweze kutokea kwa uwazi wakishirikiana na Interior CS Bwana Kindiki Kithure na pia Attorney General Honorable Justin Muturi ndio waweze kuangalia hili jambo, wafuatilie kwa ofisi ya DCI ndio waone kama hizo title ziko. Na kulingana nasi tuko na imani hizo title ziko kwa ofisi ya DCI.
Aidha, mvutano umezidi baina ya wakulima wa chai baada ya wakurugenzi wa awali kutishia kuelekea viwandani kuchukua usukani. Wakulima pamoja na viongozi wanaitaka serikali kuu kuingilia kati na kuwakomesha wakurugenzi hawa, wakisema kuwa mzozano utaathiri ukulima wa zao la majani chai. Matamshi yake yaliungwa mkono na Moses Kamau, mwenyekiti wa kiwanda cha chai Kathangariri, akidai kuwa jaribio lolote kupokonywa viwanda hivyo vitapingwa vikali.
Kama mwenyekiti wa board na pia na board management na management, hao wanasema wataingia, hatutawapatia na nafasi na wana nafasi hapa Kathangariri, kwa sababu sisi tulichaguliwa na wakulima kirasmi na tuko na stakabadhi zote za kuonyesha sisi ndio board ya Kathangariri Tea Factory. Kwa hivyo wakifanga walete funjo kwa hii factory, nasi tuko tayari na tumeongea na wakulima na tukawaambia juu ya hiyo mambo nasemekana yatatendeka Jumatatu ijayo ama wiki ijayo. Kwa hivyo wakija, hatuna wakija watatupata tu.
Wakulima wameshangazwa na uamuzi huo wa wakurugenzi wa zamani na kusema wanaendeleza vurugu na kusitisha maendeleo ya viwanda vya chai. Wenyeji wanadai kuwa ukulima wa majani chai ndio tegemeo kuu kwa familia nyingi mkoani humo na athari zozote zitawaathiri wakulima pakubwa. Aidha, wametoa wito kwa wakurugenzi wa zamani kuacha jaribio lolote la kuhatarisha bidhaa hiyo.
Tafadhali msikuje kuhujumu sekta hii yetu ya KTDA. Tafadhali, saa hii imesimama imara and we have confidence with the farmers, with the directors wenye wako saa hii. Kama kuna mtu anafikiria anaweza pata nafasi ya kurudi kuharibu hii sekta, sisi tumewakanya na tumewaonya msikubali kuharibu sekta ya KTDA, na sisi tumekataa.
Kwanza ni kushukuru sana kwa hawa madirekta ambao walichaguliwa wakati wa reforms na wametufanyia kazi mzuri sana, tunawaunga mkono, tunasimama na wao. Na venye ningetaka kuambia madirekta ambao wakati wao uliisha, hatuna haja na wao, waende kabisa na wasije huko Kathangariri kutusumbua na kusumbua madirekta ambao walichaguliwa huko Kathangariri, maana hatuna haja na wao.
Tumetosheka na wale madirekta tuko nao, wametufanyia kazi mzuri na tujui hao wanasema watarudi, wanaweza kurudi kufanya kazi.
Muda wao uliisha, wacha kwanza wakae huko. Sasa tukichaguana tena, wakitaka sasa kusimama wachaguliwe, watachaguliwa wakati huo, watapewa, lakini kazi wasipewe hapa.
Haya yanajiri wakati ambapo wakurugenzi wa awali wanathibitisha kuvamiwa viwanda vya chai siku ya Jumatatu, wakidai hao ndio wanastahili uongozi wa sekta hiyo. Nikiripotia runinga ya Ebru, Melvin Hawi.